One among of the signs that you are anointed.
Moja ya ishara kwamba wewe una upako.
And there is a highest dimension of anointing in your life.
Na kuna kiwango kikubwa cha upako katika maisha yako.
And Satan is aware if he can release you, you will torment him.
Na shetani anajua.
He will bring a system of fornication.
Shetani atakuletea tu mfumo wa zinaa.
Kama kwenye maisha yako kuna kamfumo ka zinaa, kuna aina ya upako na nguvu ya Mungu huwezi kutembea nayo.
If in your life
You can see it in the spirit, but it can never manifest in the physical.
unaweza ukaviona tu vitu katika roho, lakini vitaonekana katika ukweli.
Kizazi cha zinaa
You adulterous generation.
hachataka ishara wala hakitapewa ishara. Ishara ni matokeo ya upako.
Adulterous generation. It needs signs.
Signs and wonders. It's a product of anointing.
Ishara na miujiza ni zao la upako.
Hivi unaona watu wanaofunguliwa hapa?
You see how people are delivered here.
Unaona watu wanavyopona hapa?
People are healed here.
Hayo yanaitwa matokeo ya upako. Na ndio maana usije ukaona kemea tu zinaa ukafikiri kama ni dhambi. Kuna watu wengine zinaa mlizonazo ni kipunguza mwendo, kipunguza upako.
Some of you, the fornication you have is your only anointing limiter.
Yes, yani kwamba hii nimekuwekea wewe ili ya kwamba usinitese sana.
This is a governor is setting you so that you cannot make me suffer.
Ndicho alichofanya kwa Samsoni. It's a system until today.
This is what he did to Samson. Ni mfumo huo mpaka leo.
Kwamba hakika ikiwa utaendelea kusimama wewe kwa uaminifu, utanitesa.
That surely if you continue to stand faithfully, you will torture us.
Utaleta uharibifu ambao kuzimu itakuwa inajiuliza, how comes this young boy is doing this?
Surely if you continue like that, kuzimu utajiuliza kwamba namna gani kijana huyu anatutenda namna hii.
This young lady, just a young lady, anaanza kunitesa.
Inakuwaje?
Nyimbo zake ni akiimba zinanisumbua kichwa.
Binti huyu
Akinena kwa lugha, I'm frustrated. Okay, let me introduce him in a new system of fornication.
anasema ngoja nimuingize katika mfumo mpya wa zinaa.
Unaweza ukawa unalala na watu ovyo.
You can be sleeping with people around.
Unaweza ukawa una masturbate ovyo.
You can be doing the masturbation.
Unaweza ukawa unateswa na tamaa ovyo.
You can be suffering from the lust.
Kwa nini? That system is there against your anointing.
Huo mfumo uko pale kupinga tu upako wako.